Okay, karibu sana. Leo niko maeneo hapa ya maeneo wanaita ya Ubungo Terminal. Sasa Ubungo Terminal nimekutana na mtoto mmoja ambao wanasema hawa waiti ombaomba, lakini ni vijana ambao wanahitaji msaada. Sasa nikasema ngoja nidodose mimi nione nini. Na kinachofanyika hapa, watu wanapita wanachangia hizo hela unazoziona hapa. Na Peter yuko hapa amekaa. Maisha tu tafu rafiki yangu. Yaani kama wewe una maisha mazuri, hebu angalia vijana wengine jinsi wanavyohangaika. Sasa nikasema hebu nimuulize Peter ametokea mkoa gani na kwa nini yuko hapa katika jiji la Dar es Salaam. Lakini Peter hawezi kuongea. Pembeni yake kuna kijana mwingine hapa anaweza kuongea. Francis, mambo? Poa. Francis, kwa nini mko hapa?
Nakuja kupata msaada.
Mmekuja kupata msaada. Okay, nyie mmetokea wapi Francis?
Shinyanga.
Shinyanga. Shinyanga mpaka Dar es Salaam, si ndio? Mmekuja kufuata nini Dar es Salaam?
Nakuja kupata msaada.
Kupata msaada. Sasa Dar es Salaam mnaishi vipi?
Tunaishi kwa kuombaomba hivi.
Francis anakuambia Dar es Salaam wanaishi kwa kuombaomba. Katika jiji kubwa kama hili Dar es Salaam lina mambo yake. Unamwona kijana Peter anashangaa tu kwa sababu anaona mimi sijui kama nafanya nini, lakini mimi hapa natengeneza video yake ndogo ambayo nitaiweka kwenye YouTube kusudi Peter naye angalau watu wamuone. Eti Peter unasemaje? Peter yeye anatabasamu. Maisha ndio yalivyo, unaambiwa maisha, pambana na hali yako. Vijana kama huyu anatokea Shinyanga, anakuja hapa kwa ajili ya kutafuta senti tu hii ya kuweza kumsaidia. Lakini hiyo senti yenyewe inaweza hata mkononi mwake ikawa inaingia kidogo, ambayo yuko na kijana mwenzake hapa. Shukrani sana.